Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu nje ya uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro mji kasoro bahari. Tayari tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea mchezo wa mzunguko wa pili kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa KMC ambao wao ndio wenyeji wa mchezo huu wakimkaribisha Young Africans leo katika dimba la Jamhuri hapa Morogoro, mchezo ambao unakwenda kutoa taswira nyingine tena kwenye nafasi ya KMC ambao wamesogezwa kidogo na Coastal Union mara baada ya mchezo wao wa pale Mkwakwani dhidi ya Dodoma Jiji na kuibuka na ushindi. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki, wadau pia wa soka mbalimbali kuhusiana na mchezo huu wa leo, Young Africans akiletwa Morogoro na KMC ambaye kwenye mchezo wa kwanza, mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC, Young Africans ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5 mbele ya KMC wana Kino Boys. Kwa sasa endelea kutazama hali ya uwanja kwa nje namna ambavyo inaonekana, lakini pia mazingira na mandhari nje kunavutia na kunapendeza, kijani, njano na ile nyeusi, lakini pia jezi mbalimbali za Simba zinaonekana hapa. Kikubwa ni Young Africans ambao wako hapa kwa ajili ya mchezo wao. Kiufupi tu, mechi tano za mwisho kwa upande wa Yanga na KMC, Young Africans amefanikiwa kushinda mechi zote, mchezo wa mwisho ukiwa ni wa 5-0. Mchezo mwingine Young Africans alishinda 1-0, hii ilikuwa tarehe 22 Februari 2023, lakini tarehe 20 Oktoba Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini pia mchezo mwingine tarehe 14 Machi, tarehe 19 Machi 2022 Young Africans alishinda 2-0, lakini tarehe 19 Oktoba 2021 Young Africans alishinda goli 2-0 mbele ya KMC wana Kino Boys. Kwa sasa unashuhudia namna ambavyo mazingira na mandhari yanaonekana nje ya uwanja huu, lakini pia mashabiki mbalimbali wakiwa wamejitokeza, vibe likiwa ni kubwa, unashuhudia hapa, lakini pia mashabiki wa Simba mmoja mmoja wakiwa wanaonekana nje ya uwanja huu wa Jamhuri. Kubwa zaidi ni namna ambavyo Young Africans wanakwenda kwenye mchezo huu wakiwa na furaha kwa kurejea kwa golikipa wao namba 1 Djigui Diarra katika mchezo huu wa leo, pengine tukashuhudia akipata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja muda huu.